Wazazi na walezi mkoani Manyara wametakiwa kuwapeleka watoto wote waliofaulu kwenda kuanza masomo yao kwa kuwa tayari serikali imetimiza malengo yake kwa kuhakikisha kunakuwa na madarasa ya kutosha na madawati, na kwa sasa yapo tayari kutumika. Akiwa katika ziara ya kukagua madarasa yaliyokamilika na upokeaji wa wanafunzi wa kidato cha kwanza, mkuu wa mkoa wa Manyara Charles Makongoro Nyerere ametoa maagizo ya kuhakikisha watoto wote wanapokelewa mashuleni bila kujali wapo na sare za shule au la, kwa kuwa tayari muda wa masomo umeanza.
Wakati taarifa inasomwa inasemekana kwamba baadhi ya watoto hawajafika. Sababu inaweza kuwa hii au inaweza kuwa ile, lakini waombe wazazi wote, wawakilishi wangu mliopo hapa na wengine wote ambao mpo hapa na wengine ambao hawapo hapa, kuweni mabalozi wangu. Mheshimiwa diwani, na wewe uwe balozi wangu, mwenyekiti wa kijiji, na wewe uwe balozi wangu. Tuwaambie wazazi, Mama Samia ameshatekeleza. Madarasa yapo, yana madawati, yana vipi, yana viti, ni mazuri, ni mapya. Tupeleke sasa watoto wetu wafike kule, wafike shuleni kwanza. Mambo mengine, mahitajio mengine ambayo yanahitajika tutayazungumza wakati watoto tayari wapo shuleni. Sijui tunaelewana vizuri. Watoto wote waletwe shuleni, watoto wote ambao wamefaulu waletwe shuleni, waje wakajaze hizo nafasi. Uniform haizuii mtoto kufika hapo, afike, uniform itafuata. Daftari zitasumbua akifika hapa hana, lakini afike kwanza, daftari zifuate. Mtoto wa Kiteto ambaye amefaulu darasa la 7 kwanza afike shuleni, matatizo mengine tutayashughulikia baadaye. Sawa sawa, Mheshimiwa DC.
Katika hatua nyingine, mkuu wa mkoa ameipongeza halmashauri ya wilaya ya Kiteto kwa kusimamia ipasavyo miradi inayopelekwa na kusema kuwa kwa mkoa wa Manyara Kiteto imekuwa ya mfano.
Kidato cha kwanza kutoka darasa la 7 wamepata madarasa. Hayo madarasa yana madawati kama alivyoagiza Mama Samia, yana viti. Katika hali ya kawaida, niwaambie ukweli, wilaya ya Kiteto tunapopata miradi ya serikali, nyinyi siku zote katika halmashauri zangu 7, siku zote nyinyi ni namba 1. Shule hizi nyinyi mlipewa mbili, mlijenga zote mbili, mkamaliza zote mbili zikawa ziko vizuri, kabla wale wenzenu wa halmashauri 6 ambao nao walipewa shule hii, na kuna ambao hawajamaliza sasa hivi. Sasa nyinyi hamjui, lakini mimi si mkuu wa mkoa, sinapita kote. Sasa niache kuwatonya ndugu zangu.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Kiteto Mubaraka Batenga amesema katika kuhakikisha wanafunzi wanaendelea na masomo wameanza jitihada za kupata vitabu, huku akisema maagizo yote ya kuhakikisha wanafunzi wanaripoti mashuleni yanatekelezwa.
Mpaka sasa hivi shule imeshafunguliwa kama utakavyopita na kuona. Kuna issue, kuna swala la vitabu, walimu wapo, lakini pia kuna swala la vitabu. Katika utatuzi wa swala la vitabu kwa haraka haraka, maanake tuna shule mbili, tumechukua hatua, tumeazima vitabu vitano vitano kutoka katika shule za sekondari tulizokuwa nazo, kila somo vitabu vitano vitano. Kwa hiyo tumekusanya vitabu kwa shule zote tulizokuwa nazo za sekondari. Sasa hivi tuna shule, tulikuwa na shule 18. Sasa hivi tuna shule 20. Kwa hiyo tumechukua kwenye vitabu vitano vitano kuongeza ili kuja kuleta hawa wanafunzi hawa na walimu wawe na vitabu. Kwa sasa hivi tunavyo, tunasubiri budget itakapotoka tutanunua vitabu kwa ajili ya shule hizi, lakini kwa kuanzia tumepunguza vitano tu. Vinginevyo staff ipo ya kuanzia, hali sio mbaya, na majengo haya ni kama utakavyoona, madawati yapo na tunaendelea kutengeneza mengine kwa kutumia own source, manake fedha tumeshatoa, yamebaki machache sana ambayo mtengenezaji hajakamilisha, lakini mengi watoto wote wana madawati, wanakaa na kazi inaendelea.
Nao baadhi ya viongozi akiwemo mwenyekiti wa halmashauri hiyo Abdalla Bundala na madiwani wameipongeza serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuwapatia miradi hiyo ambayo imekwenda kuondoa changamoto katika sekta ya elimu.
Kwenye nchi hii ni nyinyi ambao mmeingia kidato cha kwanza mwaka huu. Nasema hivyo kwa sababu gani? Kipindi chote cha miaka ya nyuma iliyopita kulikuwa na machaguo mawili ya wanafunzi kuingia kidato cha kwanza. Wanaingia awamu ya kwanza, alafu baadaye tena kwenye mwezi wa pili inatangazwa awamu nyingine, wakati wengine wameshasonga mbele. Hii ilikuwa inatokana na upungufu wa vyumba vya madarasa. Lakini kwa kuliona hilo, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametuwezesha fedha kwa ajili ya ujenzi wa madarasa ili kuhakikisha kwamba wanafunzi wote wanaenda shule, waliofaulu wanaingia kwa wakati mmoja. Sisi kwenye halmashauri ya Kiteto tumepata milioni 200 ambayo ilikuwa ya kujenga vyumba 10 vya madarasa kwenye sekondari 9, na mojawapo ndio hiki chumba kilichojengwa kwenye sekondari hii ya Palitimbo. Kwa hiyo tumshangilie sana. Ninachowaambia ni sasa msome kwa bidii, kwa sababu rais amewathamini, na nyinyi kurudisha shukrani zake kwake ni kusoma kwa bidii.
Aliyefanya. Kiukweli mimi tangia nimezaliwa sijawahi kuona mama anayefanya kazi hivi, sababu sijawahi kukuta madarasa zaidi ya 80 ya wilaya ya Kiteto yanajengwa ndani ya miezi miwili. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwa hiyo tunamshukuru sana. Hatuna cha kumlipa zaidi ya kuhakikisha kwamba hivi vyote alivyotutengenezea tutavisimamia viweze kuwasaidia wanakiteto, viongozi wa wilaya kwa usimamizi mzuri. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kiukweli kati ya miaka ambayo sisi viongozi wa siasa huko hatujapata shida ni ujenzi wa haya madarasa. Tumshukuru DC, tumshukuru mkurugenzi pamoja na ofisi ya mkuu wa mkoa kwa sababu wameusimamia kwa ukaribu sana na madarasa haya tumemaliza kwa muda. Lakini pia niwashukuru pia viongozi wangu wa vijiji wameweza kutusupport kuongeza nguvu kazi katika mradi huu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza kabisa nikupongeze wewe kwa kufanya ziara hii ya kuona watoto kama wamerejea, wamekuja mashuleni, na nitoe salamu zangu za dhati kutoka ndani ya moyo wangu kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu. Pelekea salamu zetu. Kata ya Kaloleni namshukuru sana kipekee kwa namna ambavyo ametukomboa. Kata ya Kaloleni hatuna upungufu wa madarasa kama ulivyoelezwa na mkuu wa shule. Ametuletea madarasa yapatayo mapya
Mwaka jana mawili na mwaka huu mawili.
4 na vyoo. Hatuna tatizo la madarasa, hatuna tatizo la vyoo. Shule imekaa vizuri, watoto wametulia, wanasoma na watoto wameanza kuja na wanakuja na vyakula. Kwa hiyo hata leo ukienda mkuu kuangalia pale unakuta watoto pia wanakula shuleni vizuri. Kwa sababu gani? Kasi ya Mama Samia alisema watoto wahakikishe wanakula chakula mashuleni, na sisi tumesimama imara kama viongozi ambao tunamsaidia yeye kuhakikisha kwamba watoto wanakula mashuleni vizuri na wanasoma vizuri. Kwa hiyo mpelekee salamu zetu nyingi sana, mwambie tunamshukuru sana sana sana, na asihofu, tuko nyuma yake.
Mapokezi ya wanafunzi wa kidato cha kwanza 2023. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa mwaka 2023 shule imepangiwa jumla ya wanafunzi wa kidato cha kwanza 262, ikiwa wavulana ni 128 na wasichana ni 134. Mpaka leo tarehe 16 Januari 2023 jumla ya wanafunzi 155 wameripoti na kusajiliwa, ambayo ni sawa na asilimia 60 ya wanafunzi wote waliopangwa na wameshaanza masomo. Lengo la shule ni kuhakikisha kuwa ifikapo tarehe 30 Januari 2023 wanafunzi wote waliopangwa wawe wameripoti shuleni, ikiwa ni pamoja na kushirikiana na uongozi wa kata kufuatilia wanafunzi ambao bado hawajaripoti.
Asante kwa kutazama na ripoti kutoka Kiteto mkoani Manyara. Langu jina ni John Walter.